Bana, klabu ya soka ya Simba inatarajiwa kuondoka hapa nchini Tanzania siku ya tarehe 8 mwezi huu Oktoba mwaka 2022 kuelekea kule nchini Angola, ambapo atakuwa na mchezo muhimu dhidi ya Primeiro de Agosto katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huo, klabu ya soka ya Simba wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana ili kufuzu na kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja kati ya hatua ambayo Simba wameichukua ni kukodi private jet ama ndege binafsi ambayo itakuwa na jukumu la kuwatoa hapa nchini Tanzania na kuwapeleka straight kwenda Angola, na itawasubiria baada ya mechi tu. Wachezaji pamoja na benchi la ufundi na wote ambao wanaenda watafunga safari hapo hapo na kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa maandalizi. Hii ina faida nyingi sana kutokana na hujuma ambazo zimekuwa zikifanywa katika soka la bara la Afrika. Kama unakumbuka, Namungo wakati anaenda kucheza na De Agosto hawa alikutana na changamoto hiyo, na kipindi kile ilikuwa ni mambo ya COVID-19, na tunajua hii ni timu ambayo inalelewa na jeshi, tunaweza kusema hivyo, ama iko chini ya kambi ya jeshi la huko nchini Angola. Kwa hiyo walifanya vitu vingi ambavyo vilikuwa na changamoto mpaka CAF ikawapelekea kuleta michezo yote ichezwe katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba wameona kuepusha mzizi wa fitina, ni bora watue siku moja kabla ya mchezo, wacheze mchezo wao, alafu wakishamaliza then watakuwa hawana la kusubiri na wao waweze kurejea mapema kwa ajili ya maandalizi. Japo kama pengine kutakuwa na hali ya hewa, of course, changamoto za hali ya hewa, labda kuna viongozi ambao tayari wamekwisha kutumwa huko na wanaendelea na kufanya research ndogo ndogo kuangalia mazingira na aina nyingine ya vitu ambavyo vitakuwa ni changamoto ama vinaweza kuwa obstacles kwa Simba kuweza kufanya vizuri, lakini otherwise wamejipanga vilivyo. Na hata hivi karibuni Simba tumeona mechi kubwa wanaziendea hivyo, hata mechi dhidi ya Platinums ambayo na yenyewe ilikuwa na changamoto nyingi waliendea kwa staili hiyo ili kuepuka hujuma ambazo zimekuwa zikifanywa na vilabu vikiwa ugeni, yani vilabu ambavyo vinakuwa nyumbani hasa katika bara la Afrika. Lakini so far pia inaonekana ni mechi ngumu kwa sababu hawa De Agosto msimu uliopita wao walifuzu kucheza robo finali, sio tu makundi bali walipita makundi na walicheza robo finali na walitolewa na Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo unaona ni klabu ambayo iko very top na recently imekuwa ni klabu ambayo inafanya vizuri kutokea kule nchini Angola na inapambana kuhakikisha hatua ya makundi inakuwa ni hatua yao ya kawaida kushiriki. Lakini otherwise Simba pia wanapambana kuhakikisha hivyo, na inaonekana ni mechi ambayo itakuwa ni very tactical, mechi ngumu. Hebu niachie comment yako, nahisi swala la Simba kukodi ndege binafsi litawaboost kuelekea katika mchezo huu na mchezo wa marudiano dhidi ya De Agosto.
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete.